MVP, half man, half amazing. LilOmmy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni LilOmmy Podcast. The LilOmmy Podcast. Turn it up loud.
E bana, mambo vipi kama kao? Mi ni LilOmmy, the MVP, half man, half amazing, king of interviews, you already know, huh? Hii ni podcast, LilOmmy Podcast, na leo kwenye podcast hii napiga story na one of the most talented female artist in TZ, vocal most wanted, Maua Sama. Maua Sama, inakuaje?
Safi, mambo mzima.
Poa kizazi? Feels good to see you. It's been a while.
Yeah.
It's been a minute.
Yes,
It's been a long time.
yeah. Asante.
Ulijificha wapi?
Ah, nilikuwepo around.
Oh yeah?
Yeah, alive.
Alive, yeah. There was a time ulikuwa kama uko shamba hivi, ni kama uliamua kujipoteza town.
Yeah. Mm, mm.
Shamba ulikuwa una issue gani kule?
Yeah, nafuga, nalima. Yeah, nafuga kuku.
Yeah, unafuga nini? Unalima nini?
Kuku wa mayai, kuku wa nyama.
Yeah.
Yeah, kuku wa kienyeji. At the same time nalima, kuna mpunga. Sio uji wala sio mchele. Nini inaitwa wali, ah, no.
Yeah.
But nalima, it's something that I'm doing with my mom.
Oh yeah.
Yeah, nafanya na mama.
Wapi huko?
Tunafanya Tanga. Yeah, mashamba yapo Tanga, mengine yako Moshi.
Tanga. Okay. Yeah.
Yeah, lakini yeah, na Bagamoyo pia yapo.
Na Bagamoyo?
Lakini Bagamoyo huwa tuna rent.
Oh.
Yeah.
Okay.
Lakini sasa hivi tumebase zaidi kwa Tanga.
Oh yeah. Nini kilikuingiza kwenye biashara hiyo, ujasiriamali huo wa ufugaji, kilimo?
Yeah. Nilikuwa inspired na my mom. Ni mtu ambaye anapenda sana kuhangaika hangaika, anafanya vitu vingi. Yeah, na nilivyomuona anaweza kufanya ikawa kwa ukubwa zaidi, nikaona ni mjoin.
Yeah. Okay.
Basically ni kama yeye ndo anakuwa engineer wa kila kitu.
Uona kama unamsupport, lakini una mzigo wako unaweka pale.
Tunakuwa yeah.
Oh yeah. It pays off, huh? Inalipa.
Yeah, inalipa. Ndio maana unaona tunafanya mambo.
Oh yeah. Ndio maana ilikuwa sababu ya kukaa kimya kwenye mziki kwa muda mrefu, cause last time I remember ilikuwa imetoka Kandance almost one year, ni kama mwaka mmoja, alafu miezi 8 baadaye ukawa tena umetoa project nyingine, lakini baada ya hapo ikaja muda mrefu sana, almost kama miezi 8 imetoka Away ambayo umefanya na Young Lunya.
Yeah.
Kipindi chote hicho umekaa kimya, ukimya ulikuwa unasababishwa na nini?
Yeah. Vitu ni vingi, mambo ni mengi, lakini basically ni baada ya kutoa ule wimbo na wa Aslay, Wivu, nikaanza kupata matatizo ya masikio.
Yeah. Yeah.
But sikuwa najua. Nilikuwa najua, nilikuwa nahisi ni kama sio kweli, kwa sababu pia nilikuwa sija notice in the beginning. Nilikuwa kila mtu akiniambia lazima naitikia sana. Unajua mtu like simsikii na yeye anaongea kwa nguvu.
Kwa nguvu. Yeah.
Kwa sometimes ikawa inaonekana kama nafanya dharau au muziki unaweza ukawekwa kwa sauti ya mwisho, lakini mimi nataka iongezwe kwa sababu nilikuwa matatizo yashaanza. Then nikaanza kusikia kelele, kuna tatizo, there's something, kama kuna vitu, kuna maji, lakini na ikawa inaendelea like that.
Oh yeah.
And then mwisho wa siku ndo nikaja nikagundua kwamba okay, this is a problem and I need to fix it.
Oh yeah.
So that's when I wanted to see specialists. Nikaanza kujifunza, I mean kukaa kimya, quiet, ndo ikabidi nisitoe nyimbo. Nisikae kwenye kelele, lakini tulikuwa tunapata nafasi hapa mwisho mwisho nilivyoanza kupona pona, tukaanza kurudi rudi tena kwenye kurekod.
Yeah. Nimeona hizi like back to back zimetoka. Tatizo la kutokusikia lilisababishwa na nini? Sababu hata ulivyokuwa ukiongea kama ulivyosema, watu walikuwa kama hawaamini, wengine wanahisi kama tu una joke or something like that.
Yeah.
Ilisababishwa na nini?
Ni kazi ninayofanya basically. Kwa sababu kazi yangu mimi inahusiana na vitu vya kelele, nakaa sana kwa studio, nasikiza muziki kwa sauti kubwa na yani it's like ndo kitu ambacho kipo kwangu, headphones and everything for a long time. Sometimes tulikuwa tunalala nazo. Yeah, so
The whole night.
sasa kama uko na mood, unasikiza muziki unapitiwa na usingizi. Yeah, ukishtuka late night unazitoa then, au maybe zitakuwa zinatoka zenyewe.
Lakini it's always like that. Kwa sababu niko kwenye kelele and then maybe nime exhaust sana masikio na ya vitu vya namna hiyo.
Yeah. Yeah. Wakati umekutana na specialist, ni vitu gani ambavyo yeye aliweza kunotice, kugundua?
Alisema tu ni infections ambazo zinatakiwa zitoke. Nikifanya treatment itaondoka.
Oh yeah.
Nikatoa.
So ulifanya your treatment. Ilikuwaje? Tell us about it.
It was a process throughout. Yeah, lakini tulikuwa tunaenda tunafanya vipimo, ikapata, ikaonesha, then nikaanza kuenda tena kila siku clinic na vitu kama namna hiyo.
Oh yeah.
Yeah.
Ilichukua muda gani mpaka kuanza kurudi kukaa sasa vizuri, unaanza kusikia mtu akikusemesha, ukisikia kitu nao unaweza ukasikia? Ilichukua muda gani hilo tatizo?
Ilichukua months. Kwa sababu mimi nilikuwa serious kidogo, kwa sababu nilikuwa najua okay, this is my ears and I need to make sure I'm working on it. Kwa sababu ni kazi yangu inategemea masikio. Sasa if sitakuwa na masikio ina maana I'm done.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ikabidi yeah, nilipata depression and all.
Ilikuogopesha sana.
It wasn't easy. It's not something that I love to talk about.
Yeah.
Lakini kwa sababu sasa hivi nimesha overcome, I feel like I should talk about it.
Overcome, umeshapona.
Yeah. Ni mbaya kwa sababu yani kama vile nilikuwa nimepoteza kitu ambacho napenda.
Ilikuchukua sana.
Singeweza tena kuimba nikajisikia, nisingeweza kusikia mziki nikitaka kusikia a good sound or anything. Kwa mfano kama ndo ingetokea kwamba nimepotea masikio kabisa.
Yeah.
Lakini I'm thankful.
Ilikuogopesha sana. Kulikuwa kuji mawazo mengine hivi, unajua vitu kama hivi vikitokea kunakuwa na imani tofauti, right? Hakukuwa na imani zingine ambazo ziliweza kutokea ukiachana tu na kwamba ulikuwa unakutana labda na sound, unalala na headphones, baadaye ikaweza kuleta hilo tatizo. Hakukuwa na feelings zingine za kuanza kuashiria na kuhisi kama labda kuna kitu,
Kama kitu gani?
vitu vya
Vitu vya nini?
unanielewa, yani kunakuwa na sometimes imani zile za kishirikina, mtu anaweza kahisi labda hapa kuna mchezo umefanyika, something like that.
No, sikuelewi. Like kwamba wameniroga? No. I don't know. No. Sijai, but watu walikuwa pia wananiambia, but it's not something that I love to do. Nini kwa sababu mbona nimetibiwa nimepona.
Oh yeah.
Yeah.
Tuliwahi kupiga story na Master J, aliwahi kuelezea situation ambayo yeye alikutana nayo studio. Kipindi hicho hizi band za taarab zilikuwa zinafanya vizuri sana na wao walikuwa na record. So mmoja kati ya waimbaji alikuwa akiingia vocal booth, kwenye chumba cha kuingiza sauti, akitaka akianza kuimba, Master J akianza kumrecord, sauti yake inatoka kama ya mbuzi. Lakini akitoka naye nje ile vocal booth akiongea naye, anaongea naye kawaida tu.
Okay.
Yeah, MJ ameweza kuthibitisha hilo. Na watu wengi wamekuwa wakiongea stories nyingi sana kwenye mziki.
Okay.
Mpaka wewe ulikuwa paranoid ukasema ukawa ukapata depression, something like that, ukiachana na kupoteza career yako, feeling kama hiyo haikuja?
Hapana, lakini ni watu ambao tu wa nje, mtu anakuambia inawezekana, au sometimes mtu anaweza kutania, lakini sio kitu ambacho huwa napenda sana kuwekea maana. Unajua kitu ukikiamini kinaweza kikawa, kwa sababu imani yako inapeleka kule.
Yeah.
Lakini kwa mimi niliona ni tatizo, nikaenda kwa ma specialist wakanisaidia.
Oh yeah.
Yeah.
Na wakati huo unaenda kwa specialist mpaka unakutana naye pale, mnaanza hizo process na kila kitu. Hali yako ilikuwaje ile ambayo ulikuwa nayo mwanzo? Ulisema ulikuwa kama una wasiwasi, unahisi kama career yako unaweza ukaja ukapoteza hivi. Baada ya kuwa umeshakutana na specialist na nini, uliweza ku calm down now, hali ikawa imerudi vizuri?
Yeah, niliweza kupata sababu ilikuwa ni sikio moja moja, like ili linaziba linazibuka au linapungua nguvu kwamba nakuwa sikusikii vizuri.
Okay. Yeah.
Ile ikawa inanifanya nazidi kuona kwamba ni tatizo, na kila siku nilikuwa nazidi kupata depression kwamba nitasikia lini, nitasikia lini, lini nitakuwa sawa, hizi kelele zitaisha lini.
Yep.
Na pia unaongea kwa sauti, kila mtu like ongea taratibu kwa sababu umsikii.
Kwa hiyo unatumia nguvu sana.
Unaelewa vile vitu. Lakini sorry, I didn't get the question. Labda
No, nilikuwa nasema wakati huo umekutana na hiyo situation ya wewe kuhisi hilo tatizo lako linaanza kukupelekea kama kuanza kupata hiyo depression na kuhisi kama vile career yako ndio inapoteza, na umeshakutana na specialist ukiamini kwamba maybe unaweza ukapona na ukarudi vizuri.
Yeah, I went all in.
Ile pressure ilipungua?
Yeah, ilipungua. I went all in kwa daktari nikiwa na nia ya kupona. Unajua ile kwamba jamani, this has to work, and it did.
Yeah.
Kwa sababu kwanza
Haukutana na situation ambayo kwa daktari ukaona kama naye anakuambia mtu subiri kidogo afu ikakustress zaidi?
no, kwa sababu kwanza sio kitu cha muda mrefu kwamba kilikuwa kimeleta Matatizo kwa muda, no, ni kitu cha, it was a short period of time, nikagundua, luckily I got cured.
Yeah. Yeah. Kutokea pale ni vitu gani ambavyo ulielekezwa au wewe mwenyewe sasa hivi umeshajiwekea kwamba hautapenda kuvitumia tena, kama ambavyo umesema utakuwa unataka ulikuwa unalala na headphones au kucheza mziki kwa sauti, ni vitu ambavyo ulipata ushauri kwamba nao inabidi upunguze sana?
Yeah. Yani, unajua ile switch ya umeme ilivyo, ikizima ukiwasha, kwa discipline inazima na kuwasha na itakaa muda mrefu, unaelewa? Lakini ukiwa unafanya kama mchezo inaungua. It's always like that. So it's the same na sisi, miili yetu, kila kitu chetu, everything about ourselves ni important kuvi take care. Yeah, kwamba sometimes ni nzuri pia kwenda kufanya check up, so tu kwa sababu ya masikio or anything.
Yeah.
Inaweza ikawa vitu vingi, like ukipenda sana kunywa soda au usinywe maji, soda ni tamu, ni nzuri, lakini kuna sometimes inaweza ikakuletea madhara.
Mwili wote.
Yani everything is ikiwa too much inakuwa tatizo.
Oh yeah. So chukua precaution.
Yeah, it's not too precautions, tunakuwa tuwe healthy most of the times na tunatakiwa kuwa tunafanya checkups na mwili yetu.
Oh yeah. Yeah.
Sasa mimi nisingekuwahi, pengine ingekuwa tatizo. Oh, I don't know about that. I wouldn't pray for that. Lakini kila kitu kuhusu sisi, sio tu kwa mimi kwa sababu ya masikio, hata makoo yetu pia kama wasanii tunatakiwa kuyatake care kwa sababu ya ukia exhaust kwa kuimba, labda kwa kuvuta vitu, kwa kunywa vitu vikali na vile, inakuwa exhausted. Sometimes ukifika kwenye muda inachoka.
Inakata.
So kuna namna ambayo tunatakiwa to take care hivi vitu vyetu sisi kama tunavitegemea.
Oh.
Naongelea kuhusu makoo na masikio.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
So tukirudi kwenye mziki wako, kama nilivyosema, ilivyotoka Can Dance one year ago, ikaja baadaye ikatoka Wivu na Aslay like 8 months ago, miezi kama 8 nyuma hapo, alafu ndo baadaye tumekuja tumeona ngoma ambayo umefanya na Young Lunya kali sana way, lakini story ambayo ninayo zilikuwa ziko verse kama tatu hivi kama sio mbili ambazo zilibidi ziingie kwenye ngoma yako ya Away, ikabidi ichaguliwe tu ya Young Lunya.
Oh. Yeah.
Nataka kujua hizi verses zingine kwa nini hazikuweza kuingia kwenye ngoma?
Kwanza, verse nyingine nilikuwa nimezifanya mwenyewe. Nyingine nilipata hazikufit. Sio kwamba ni mimi peke yangu obviously, kwa sababu ulifanya wimbo mzima ukaupenda and then ukaona maybe it's missing something, ukautafuta mtu akafanya hajafit, ukaona mtafute mtu mwingine akae.
Oh yeah.
Yeah.
Story ambayo mimi ninayo ni kama vile pia moja kati ya verse hizo ukiachana na verse yako ilibidi pia T-Pain aweze kuingia kwenye ngoma, lakini T-Pain akachagua verse ya Young Lunya.
Yeah.
Tell me about that.
Tulim DM obviously. Kama unakumbuka kuna kipindi alipost mastaa ambao walimdm na mimi nikawepo pale.
Oh yeah.
Yeah, so yeah, tulim DM about kwa sababu the song ilikuwepo kweli na Young Lunya tayari alikuwa ameshakamilisha na I loved Young Lunya alichokifanya pia.
Opportunity. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo T-Pain alivyojibu, tulivyomtumia couple of songs akarudisha ile ya Young Lunya, ndo alijibu, alireply kwenye zile couple of songs that I sent.
Yeah. Yeah. Alikuwa kaichagua yeye.
Then akasema this is dope. And then nikamwambia why don't you jump on it? Akasema imefaa. He can, lakini maybe on a remix, lakini this one is complete.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo alipenda
Jinsi ambavyo Lunya amepita.
jinsi ambavyo Lunya amepita kwenye that song.
Oh yeah.
Yeah.
So kuna remix ambayo itakuja ambayo T-Pain atahusika au kuna collab nyingine ambayo mtafanya na T-Pain?
Yeah, kwa sababu alitupa mazungumzo na management yake, then tukazungumza nao, tumekubaliana kwamba tutafanya remix ya
Away.
yeah.
Na kuna ngoma nyingine tena na TPZ T-Pain.
Yeah. Yeah, hopefully.
So mmelink tu kwenye DM and stuff like that.
Yeah.
Oh yeah. Nataka pia nijue kwa nini cover za Away zimekuwa mbili tofauti kwenye platforms tofauti. Kuna platforms zingine ukienda unakuta ile cover ambayo mpo na Young Lunya kama mnavuka barabara hivi nini, ambayo actually hiyo ilienda viral sana.
Yeah.
Alafu again kuna cover nyingine kama tuko na maua hivi ina kama nyekundu, alafu nyuma kama kuna garden fulani hivi na bla. Kwa nini zimetumika cover mbili tofauti kwenye project moja?
Kwa sababu ni tulitoa project mbili, ZAI na
Away.
Away.
Yeah.
Yeah, na tuliona Tunatakiwa kuzifananisha sometimes au kuzitengenezea mazingira kwamba zionekane ni kama some sort of a creative.
Oh yeah.
Yeah. So ilikuwa ni mtu akiangalia zile maua anakumbuka kwamba hii ni nyimbo ambayo ilitoka na inaweza ikawa ZAI at the same time ni kama way of promotion.
Oh yeah.
Yeah.
So kwamba moja ilibidi ianze alafu ndo nyingine ifate kwa maana zile cover.
Hapana, itakuwa ianze zitoke zote, lakini tulizipia muda.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, kwa sababu huwezi kutoa nyimbo zote pupu.
Okay.
Lazima watu wangechagua moja. Kwa hiyo sisi tukasema these songs are so nice na zote zinatakiwa kupata airtime. Zote zinatakiwa kuwa na promotion exactly, kwa sababu I loved both na zote ziko tofauti.
Oh yeah. Yeah.
Kwa mfano ukisikiza Away ni tofauti sana na ZAI.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nikasema kwamba tujaribu kutengeneza mazingira kwamba watu wazikumbuke, lakini at the same time zifanyweje, yani watu wazikumbuke alafu at the same time zipendwe zote, na kweli zimetoka zote, zimefanya vizuri.
Most definitely.
Yeah.
Nikirudi kwenye Away, ile photoshoot ambayo ulifanya na Young Lunya ilileta impact sana. Watu wengi waliongelea vile ambavyo mmeenda mnavuka barabara and stuff like that.
Yeah, sana. Yeah.
Idea ile ilitoka, yani ilikuja vipi na kulikuwa kuna ugumu wowote? Kwa sababu ile pale ni barabarani kabisa, manake pale kuna magari yanapita, kuna misafara, kuna kila kitu na nini.
Yeah.
Mliweza kwenda kupata vibali, kila kitu. Idea ilikuwaje?
I saw the concept, nilipenda, haikufanana exactly, but I loved the concept. Nikapata idea, nikamtumia content manager wangu Shailula, then tukadiscuss na my team, then we made it happen.
Oh yeah, just like that.
Yeah.
Kulikuwa na ugumu wowote wakati mnafanya hiyo?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu kusema kweli kutembea na mashuka barabarani sio kitu rahisi, lakini haikuwa ngumu kiasi hicho, but tulideliver.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, kwamba ile watu wanakuona wanakushangaa, he, hao wametoka wapi na mashuka tena?
Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Lakini ugumu kwamba kama ugumu kuwepo ile kwamba yani kwamba eti ni ngumu, no, sio kwamba ni kitu kigeni au tushafanya vigumu zaidi ya vile kwenye sanaa.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Lakini kulikuwa kuna mitazamo ya watu wengi sana. Kufanya ile style ya vile ni kama vile watu walikuwa wanahisi Maua kuna kitu ana hide. Maua ni kama vile mjamzito anategemea. Yeah, ndo maana ikabidi.
Ila kusema la kweli watu wananiombea mazuri na hiyo ujauzito.
Oh yeah. Because hata kwenye post yako ya birthday ulipost ukasema plus one, then plus one album, plus one EP, plus one movie, plus one baby boy. Yeah, kwa watu wakawa wanahisi labda tayari ushajifungua, labda ndo kipindi kile ujauzito ulikuwa uko hatua za mwisho, ndo maana ikabidi mpige yale kwa ajili ya kuficha ujauzito.
Mimi natamani kupata ujauzito. Ni kitu ambacho natamani kuwa nacho. Natamani kwa sababu siku hizi naona watu wanatu inspire.
Yeah.
Yeah, yani unaona kama wenzetu sasa hivi kidogo watu wana yani imekuwa kama fashion.
Watu wanafyatua vitu. Oh yeah.
So ni kama something is going like a trend. Lakini sasa labda mimi wakati bado haujafika.
Oh yeah.
Ukifika inshallah utapata.
Ulivyopost ile plus one baby boy ni kama vile una wish au already watu walikuwa wamepigia mstari.
Yeah, it's a wish. It's a wish.
Hata ukiangalia comment ni kwamba tayari labda wanahisi hata kipindi kile ambacho umekaa kimya muda mrefu kwenye mziki, walikuwa labda wanahisi ndio ulikuwa umeamua kujipoteza, yani uachane na social media, uachane na mambo mengine ili ukae unaendelea na ujauzito na tayari una baby boy.
Nitakuwa na Watu wamefikiria vitu vingi sana kuhusu mimi kwamba nimeolewa, nimepata mtoto, nimezaa au maybe I'm pregnant. Hivyo vitu ambavyo yani ni watu wengi sana wameshaniwazia.
Oh yeah.
Na yote ni mazuri kusema la kweli, kwa sababu kila mwanamke anatamani kuwa mama, anatamani kuolewa.
Yeah.
Kila ndoto ya msichana ambaye kashafika age fulani. Kuna level ukifika unatamani mwanaume wa aina yoyote, kwamba mimi sasa kwa hii sasa nataka yoyote yule Mwenyezi Mungu nijalie.
Oh yeah.
Lakini ni dua watu wananiombea, lakini mimi pia natamani kupata mtoto.
Oh yeah.
Yeah.
Mtoto wa kiume ndio maana unaandika plus one baby boy.
Napenda mtoto wa kiume, lakini pia napenda mtoto wa kike.
Yeah.
Watoto wa kike wazuri wanatunza wazazi wao.
Oh yeah. Nataka nikuchukue pia kwenye post yako ambayo ilikuwa ni Agosti 16 mwaka huu hapa, ukiwa uko Zanzibar, alafu ukaandika wife to be, cheers.
Yeah.
Ndio maana watu wanaanza kupigia mstari kabisa kama vile ulivyosema wewe mwenyewe hapo, watu wanaona labda yeah.
There's a baby boy coming. Yeah, sasa ninajinenea mazuri jamani. Wewe unatakiwa ujinenee kwamba mimi
Wife to be. So uko engaged already?
jamani. I'm not.
Au ulikuwa engaged, au ulikuwa engaged alafu vitu
Busted. Eh?
No, I'm not engaged.
Vikaondoka tu like a single day. Really?
I'm not engaged.
Lakini ushawahi kuwa engaged hapa lately?
Not, nishawahi kuwa engaged, lakini kidole kilikuwa na kutu baadaye.
Recently? Yeah. Oh yeah.
Kipete ilikaa sana. So sasa hivi I'm not engaged.
Oh yeah. So hii wife to be ilitokana na nini?
Yani tuseme ni miamko tu. Ni miamko. Ni miamko. Yeah, ambayo maybe siku zile I just woke up like that.
Yeah.
So emotional maybe. Zanzibar umeongelea. Yeah, so maybe that ime inspire your moment.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini pia it seems like kama vile uko so in love right now because kwenye post zako nyingi picha tofauti lakini caption moja imekuwa ikijirudia sana, "How deep is your love?" Ni kama unaongea hiyo statement na wewe mwenyewe ukiwa unaonekana uko so deep in love.
It could be a project coming. You're so in a hurry.
Oh yeah. Na ma wife to be pia anaingia umo umo.
Yeah. Yeah, inaweza ikawa project coming.
Na ma plus one baby boy pia anaingia umo umo.
Yeah, yani project is like a project coming.
Oh yeah, na mazanzibar na manini everywhere. Oh yeah.
So you stop it.
Oh yeah. So kuna vitu vingi viko undercover, right?
Okay.
Huu muda wote ambao umekuwa uko kimya.
Yeah. Yeah.
Sababu umesema hapa kuna project inakuja, lakini pia talking about project ambayo mi naifahamu pia ilikuwa ni album yako ambayo ulianza kuitease kuanzia June 4 na ukawauliza mashabiki nifanye kolabo na msanii gani wa kike ndani na nje ya Bongo, na pale kuna comments zilikuja.
Yeah. Yeah.
Ndio project hii ambayo naizungumzia.
Project ziko nyingi.
Yeah.
Kuna EPs, kuna
Movie.
movie, kuna album. There's a lot of projects coming.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo na collaborations as well.
Oh yeah.
Yeah. Kama umeongelea female, yeah, collaboration.
Talking about collabo, ukiangalia ile comment ambazo zilikuja pale, mashabiki zako walitamani sana kukuona unafanya collabo na Zuchu, Nandy, Ruby pamoja na Angela. Hii ni kwa ndani. Then kwa nje walimtaja Simi pamoja na Gucci na Yemi Alade. Zimeshakamilika tukianza na za ndani pamoja na hizo za nje?
Za ndani, working on it. Yeah. Za nje zimekamilika chache ambazo na yani ambazo nimezitarget.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kwenye yale majina mashabiki ambao uliwaambia wakutajie, ni majina yapi tayari yameshakamilika?
That should be a secret.
Really?
Yeah.
Lakini asilimia ngapi yamekamilika?
Maybe kwa sababu ni projects ziko nyingi, kuna EP, kuna album na collab pia tumezipata. Nyingi zinakuwa zina mchanganyiko wanaume na wanawake.
Yeah.
So I wouldn't say kwenye collab na wanawake tumepata 100%, but I would say maybe 60 to 75%.
Oh yeah.
Yeah.
That's it. Title ya album pia ni kama ulikuwa umeanza kuitease kwenye social media kutaka kujua mashabiki wataipa title gani. Malkia Karen, kwa sababu naye alienda aka comment akasema album iitwe Maua Mazuri. So title ya album inaitwaje?
I wouldn't release it right now.
Oh yeah.
Yeah, so nadhani muda ukifika tutatoa.
Lakini maua yanaweza yakawa yanahusika kwa asilimia kubwa, flowers. Why? Kwa sababu hata kwenye project yako ya ZAI nimeona maua, project yako ya Away nimeona maua, picha zako nyingi sana unaweka maua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Again, jina lako mwenyewe ni Maua, umeamua kuliweza I mean, kulihusisha.
Again, I'm all about that.
I love flowers, red.
Flowers. Shining and everything.
Yeah.
So, it's ukizungumzia maua ni mimi. Unaelewa? So inaweza ikawa hivyo, inaweza ikawa kwa sababu it's kind of my identity. Yeah.
Oh yeah. By the way, congratulations again. Naona umepata unaita new baby ZAI, gari yako mpya ya kizazi sana.
Thank you. Yeah. Thank you.
Hii gari imekuja 2021, lakini 2018 pia same situation kama hii ilikuja kwenye ngoma yako ya Iokote ambayo of course ni moja kati ya ngoma ilibasti sana.
Shukran. Yeah. Yeah.
Ulivyosema unaiita ZAI, yalianza kuja maswali mengi sana. Yale yale ambayo mashabiki mengine walikuwa nayo kwamba maybe Maua ameshajifungua mtoto anaitwa ZAI, au pia ZAI ndio umeamua kuipa hiyo jina lako, I mean gari, yes.
Si ndo baby huyo? The new car. My new baby. Si nimesema pale. My new baby.
So lakini ukiangalia kwenye Iokote kipindi kile uli celebrate ile gari kwa sababu ya ngoma ya Iokote.
Yeah.
Hii imekuja kwa sababu ya ngoma ya ZAI, ndio maana ukasema uite ZAI.
Imekuja wakati wa ZAI.
Oh yeah.
Yeah, so imekuja pia katika moments ambayo ZAI imefanya vizuri and people are loving the song. Everyone is making the song their favorites.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni kind of like the song ambayo ni kama gari imekuja wakati sahihi.
Oh yeah.
That's why I called it ZAI, my baby.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Imetokana na mziki 100%.
Yeah. Not 100%. Kuna vitu kama hivyo tulikuwa tunaongea earlier, vingine vina deals and businesses.
Biashara na nini.
Yeah.
Oh yeah. Na mjengo wako nasikia umejenga mbalimbali hivi kidogo nini? Bagamoyo na nini kutokana na mziki as well.
Bado haijakamilika the way navyotaka.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo wewe una wish vifike katika standard yako.
Yeah. Yeah.
Oh yeah.
Yeah, I also mimi huwa pia kila nilivyo, like every year I make sure kuna some achievements nimefanya. Yeah.
Unajiwekea goals.
Yeah, like this year I want to do this. I want to finish this. I want to start a project. I want to start this. And that's how I do. Na pia lazima kila unapokuja kwanza mwaka najitathmini kwamba huu mwaka mzima wa maisha nimefanya nini.
Oh yeah.
Yeah.
Nikikurudisha hapo hapo kwenye issue za magari yako ambayo of course kwanza ulia hide zile number, you'll tell me why. Lakini ni kama kuna situation ambayo mimi nimeinotice, sijajua kwa upande wako unaichukuliaje. Wakati ile gari ya Iokote imekuja, ni kama Maua alikuwa anapitia hard time, ndio kipindi kile
Ndio nimeanza kupop up.
umepop up na nini, then ukaenda jela.
Yeah.
Imekuja tena ZAI, umepata a new baby ambayo unaita ZAI, gari yako, then ikatokea situations kama hii hapa ya kutokusikia and stuff like that.
Ya kutokusikia.
Hizi situations mbili nilivyoziangalia ni kama somehow somewhere zina connect kwa hichi ambacho nimekuelezea. Wewe unafikiri ni nini situations kama hizi kutokea?
Yeah. Unajua ndo umenisanua actually.
Yeah.
I didn't get, maybe I need to go through a bad time so that I can get a good time, maybe. Kwa sababu at first it was Iokote ikafanya vizuri. Of course it wasn't just me. It was me, my fans and the people that supported it. Kuna watu wengi, kina Sudi, kina Mange Kimambi walisaidia kupush the song.
Yeah. Yeah.
Yeah. Na kuna my team as well and me. Kwa hiyo the benefits of the song imekuja kwa sababu ya watu ambao waliamua kunipa that energy.
Yeah.
Yeah. Na ukipitia kwa na ile changamoto niliyopitia ilinifanya nikapata that outcome kwamba everyone was on my side. Nikaja watu wengi walipenda na it was the time ambao ni kama vile nimepanda ngazi kutoka pale nilipokuwa.
Yeah.
Ukija kwa sasa hivi nipitia wakati mgumu, lakini at the end of the day I got a car. So I think it's ni kwangu mimi labda natakiwa nipitie wakati fulani ndo wanasema dhahabu lazima ipite kwenye moto ili ing'ae.
Oh yeah. Ndo vitu vitokee.
I don't know. That's how it, yeah.
Oh yeah. Yeah. And wewe una believe hiyo.
I don't know. You just made it look like that. Lakini sikuwa nimeiweka kwenye kichwa.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Nataka pia nikuchukue mpaka kwenye issue nyingine ambayo imetokea kwenye mziki wako. Ni pale ambapo inaonekana kuna collabo mlikuwa mnaifanya na Harmonize, alafu hiyo collabo mkawa tayari mmesha record kila kitu, audio, ngoma, then ikatakiwa mfike kwenye stage ya kwenda kukamilisha video ili ngoma itoke. Lakini Harmonize akafika mpaka location ambapo video ilitakiwa ifanyike, all of the sudden akaondoka. Nini exactly kilitokea?
How did you know about that though?
I know stuff.
Where did you get this idea?
You're talking to the MVP, king of interviews right here.
Okay. How about we skip that one?
No, no, no.
I wouldn't want to talk about it.
Like,
Yeah.
As in why? Because ni project ambayo pia ulikuwa unaiaminia ingekuja ingefanya vizuri and stuff like that. Na pia kulikuwa kuna conversations nyingine nyingi sana zilikuwa zikiendelea kutokea pale. Na ni kama vile ilionekana kuna offer aliileta ya wewe kutaka kusainiwa Konde Gang. Ndo sababu zote hizi?
Oh, really? Oh, unajua vitu vingi. I wouldn't want to talk about that.
Yeah.
Yeah.
Ili kukata to that extent mpaka utaki kuiongelea kabisa.
I wouldn't want to say anything.
Oh yeah.
Yeah.
That song utakuja kurelease?
I wouldn't want to say anything. Yeah, I think it's the best thing not to talk about anything.
Oh yeah.
The good thing is that we have ZAI on the table and it's going well.
Yai sasa Maua sasa.
Yeah, yani
Yai sasa, yai sasa.
yeah, the good thing is kitu kizuri ni tuna ZAI kwenye meza na inafanya vizuri, tuna Away and then tuna T-Pain.
Kitu kizuri ni yeah. Yeah.
There's a lot of things, I mean, kuna vitu vingi ambavyo viko sasa hivi ambavyo tunatakiwa kuendelea kufocus on. And then by the time tutakuja kufikia kuongelea maybe, but right now to focus na ZAI, guys.
Yeah. Yeah.
ZAI anapendwa and wimbo unapendwa nini, Away inapendwa, so I think it's the best thing to focus.
Yeah. But talking about music, we ni moja kati ya wasanii ambao umefanya vizuri sana wa kike. Umeshakuwa nominated, umeshafanya mambo mengi makubwa, lakini kumekuwa kuna mitazamo mingi kwenye mziki. Kumekuwa na this story sasa hivi kwenye social media ikiendelea, kama vile wasanii kwa wasanii ndani wanakwamishana wao kwa wao, na wengine nadhani hata post ya Ray C kama uliona alikuwa anazungumzia kufanya kwa show kwa Wizkid pamoja na Burna Boy, kitu kama hicho, anaona labda Bongo akiwezi kutokea wasanii kusapotiana. Unadhani inatokana na nini?
Nadhani ni mfumo tu ambao labda tumejiwekea kwamba ili ufanikiwe ni lazima ufanye ushindani. Wenzetu wa Nigeria labda niseme wamefanikiwa kwa sababu ushindani wanauweka nje, wanauweka kwa watu wasanii wa nje. When it comes to wanashindana inside, ushindani lazima uwepo, lakini kila mtu lazima aangalie kitu chake, yeah, biashara yake.
Biashara yake. Yeah.
Lakini when it comes to going international, wanaenda pamoja, like, wanapushiana, it's easy kwa upande wao, lakini kwa upande wetu sisi tunaamini kwamba mmoja ni lazima yeye peke yake au yani lazima awe mmoja, umeelewa?
Kuwakilisha taifa. Yeah. Oh yeah.
Ndio maana tuna kuwa na kita, lakini ni mtazamo ambao tunauweka, tukiubadilisha nadhani tutakaa vizuri, but still the music is inafanya vizuri na watu wanafanya vizuri sana.
Oh yeah.
Yeah, kwa mfano Diamond Platnumz, to be honest, mimi hapa ni shabiki yake, napenda kazi zake. Of course Alikiba ni wasanii ambao wana push na wanapeleka sanaa yetu the way inavyotakiwa kwenda.
Yeah.
Yeah.
All right.
The Little Omi Podcast. Turn it up loud.